Kazi yenye nimefanya hapa kwa kweli ni kazi kubwa sana. Nimeattend finals mingi, lakini ni number 1 na 2 peke yake hupewa jezi, lakini naona kila timu hapa inaenda na jezi nyumbani. Kitu ya nimeshukuru sana. That's interesting, that's positive. Na kabla sijapeana labda hii zawadi, kuna msichana fulani alipata ajali kidogo akapelekwa hospitali. Yuko wapi? Amerudi ama hajarudi? Yuko sawa? Ameenda nyumbani? Ya? Haya, sawa sawa. Nashukuru, hiyo ndio jambo ambalo nilikuwa nataka kudhibitisha kwanza, kwa sababu tusiende tu nyumbani na tujue mwenzetu yuko namna gani. Otherwise, nashukuru sana. Na kuna msichana, kabla sijatoka hapa, kuna mrembo fulani alikuwa amevaa jezi namba 7 kwa ile timu ilishinda. Yuko wapi? Yuko kweli? Lakini si alikuwa ameshuka nywele. Yuko wapi? Madam, hebu kuja, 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 kuja. Unajua tukiwa shughuli yenye saa zingine tuleta katika hizi mechi si kuja kutazama tu, ni kuja kuangalia vipaji na kuweza kuidentify ni nani unaweza saidia. Shughuli si kukuja tu alafu tuondoke. Kwa hivyo huyu mrembo nimeongea na coach, nilikuwa na coach Okanga, yuko si kama yuko hapa ama ameenda. So nimeongea naye, ana ako na timu ya wasichana. Mrembo, tutaona kama tunaweza kupea trials kidogo kwa hiyo team, and then from there hapo tuone vile tunasaidiana. Sawa? Asante. Otherwise, shukran. Shughuli ya namba 2. Captain nani? Nani assistant? So nani apokee hela, nani apokee kikombe? Hapana, huwezi kuja kwa podium unataka kupokea kila kitu. Haya, nitakupea kikombe. Nitapeana pesa kwanza. Pesa. Wewe utapata pesa. Haya. Sawa sawa. Haya bwana, nashukuru. Kikombe shilingi ni 50,000. Kabla sijakosea, shilingi ni 50,000. Haya. Kikombe inaenda kwa captain, sawa sawa. Haya, poa.